Nyota watatu wa England wamekoleza mbio za kuwania nafasi ya mfungaji bora msimu huu kwenye ligi kuu ya England, huku kila mmoja akiamini ataibuka wa kwanza. Kevin De Bruyne, Mo Salah na Harry Kane wamekuwa kwenye mbio hizo baada ya kuwa kwenye kiwango cha juu msimu huu. De Bruyne ukimlinganisha na Salah pia wamekuwa kwenye kiwango kizuri msimu huu, jambo ambalo linaonekana wanaweza kufuta ndoto ya Kane ambaye naye ana matumaini makubwa ya kuwashinda wenzake. Mbio hizo za kufukuzia mchezaji bora zimewakatisha tamaa nyota wa Manchester United Alexis Sanchez na Paul Pogba ambao walitarajiwa kufanya makubwa msimu huu, lakini mambo yanaonekana hayajaenda vyema. Hali sio mbaya tu kwa wachezaji wa Manchester United waliokata tamaa, lakini inaonyesha kwamba hata kocha Jose Mourinho amekosa matumaini ya kuwa kocha bora wa msimu huu. Na beki wa Manchester United Marcos Rojo amesema si kitu alichokipokea vizuri kuhusu usajili wa Alexis Sanchez. Si unajua Rojo na Sanchez picha huwa haziendi kabisa. Mara zote walizokutana wamekuwa wakipigana sana rafu, iwe kwenye timu zao za taifa au kwenye klabu za Arsenal na Manchester United. Lakini sasa bifu lao linapaswa kumalizika kutokana na kuwa wachezaji wa timu moja, na kocha Jose Mourinho amemwambia asithubutu kumchezea rafu mazoezini. Kwa sasa Rojo na Sanchez watazungumza na kucheka, lakini hicho sio kitu kilichowahi kutokea huko nyuma, kwa mujibu wa mtandao wa gazeti la Independent. Rojo ambaye amesaini kuichezea Manchester United hadi mwaka 2021 alisema Alexis ni mchezaji mahiri, lakini hatukuwahi kuwa marafiki, si ndani wala sio nje ya uwanja. Tunapokutana kwenye mechi ni mwendo wa kuchezeana rafu tu. Zaidi ya hilo, nimekuwa nikimtolea lugha mbaya na yeye pia anajibu mapigo. Hivyo nilipogundua anajiunga na United nilisema da, huyu mtu anakuja hapa. Tulikuwa Dubai kipindi usajili wa Alexis ukikamilishwa. Aliongeza, nilikuwa nimeketi kimya kwenye kiti, ndipo kocha Jose Mourinho alipokuja na kunigusa ukiniambia tunamsajili Alexis, sitaki umcheze rafu mazoezini. Kisha akaangua kicheko. Wakati huo huo, Sanchez mwenyewe amefunguka na kudai kuwa mambo aliyoyatarajia wakati anatua Manchester United hayakwenda kama alivyopanga. Star huyu amefunga bao moja tu katika mechi 10 alizocheza kwenye timu hiyo yenye maskani yake Old Trafford. Habari hizi za michezo zimetayarishwa na Omari Ramsey. Subscribe ili kupata habari nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.